Taarifa hiyo itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini mbunge wa Juja George Koimburi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mahakama ya Kiambu baada ya kukanusha mashtaka yanayohusiana na kugushi stakabadhi zake za masomo. Koimburi alikuwa anakabiliwa na kesi hiyo mwaka 2021 kabla ya kuondolewa, ila siku ya Jumatano mkurugenzi wa mashtaka ya umma akaianzisha upya. Akifika mbele ya hakimu mkuu Mwanamkuu Sudi, Koimburi alishtakiwa kwa kugushi cheti chake cha baraza la mitihani KNEC na mtihani wa KCSE kati ya Novemba na Disemba mwaka 1994, madai ambayo aliyakanusha. Vilevile alidaiwa kugushi cheti cha chuo kikuu cha JKUAT. Mbunge huyo alikamatwa siku ya Jumanne kwa kile ambacho kilitajwa kama madai yasiyothibitishwa ya serikali ya Kenya kutumia fedha za umma kwenye ufadhili wa kampeni iliyofeli ya Raila kuwania wenyekiti wa tume ya AUC.
We wish the court to make a determination determination whether that count The accused person is charged with the offense of failing to attend court, contrary to section 121, subsection 1, paragraph I. The reading of that section in the Penal Code, it's our humble submission that the same does not disclose an offense that can warrant the accused person to plead to.
I'll still put the ruling for tomorrow so that I'm more sober ruling, and I go and research on some of these things you've raised. I really never heard of them. Eh? I always see DPP doing absconding. Hii ni tumezoea hii, si ndio? Yeah. So I'll give you a date of ruling for tomorrow. I think on the date of the High Court order, which Madam Onunga says she has not seen, I'll still rely on that one, and then I'll make my ruling on bail or bond tomorrow, so that we are more in one place.